Hivi huyu dada wa genge nitamwambiaje? Maana ile njia ndo ya kuelekea nyumbani na hamna sehemu nyingine ya kuweza kupita. Pesa yake ndo hiyo walimwengu wameichukua. Sijui nitamwambiaje.
Yaani at least nimekuona. Mkeo hajakwambia kwamba kachukua vitu kwangu?
Matatizo, matatizo, wanadamu, wanadamu.
Dada samahani, na niseme nashukuru kwa kuitika wito wangu. Kiukweli nisiwe na mambo mengi japokuwa kwamba na sisemi kwamba nakutamani. Ni sawasawa unaposema kwamba shamba limepata mlimaji, na mimi nasema nimekupata wewe unayeweza kuwa mke wa maisha yangu, mama unayeweza kunizalia watoto. Kiukweli moyo wangu umekufa kwako. Sijui unanielewa mama? Mbona unijibu? Au ndo dalili za kunikubali? Maana umekuwa kimya, yani nimeongea mwanzo hadi mwisho, ila hujajibu hata moja. Kwa nini?
Kaka, nimekuelewa, lakini wanaume wa saizi ni waongo, yani ni waongo. Hapo ulipo kutoe ni mume wa mtu, alafu anadanganya mimi hujaoa.
Kwanza nimefurahi sana, ila nikutoe wasiwasi. Nataka wewe uwe mke wa watoto wangu, uwe mama wa watoto wangu.
Ananitahani ninamwita baby, oh baby, oh baby. Hey, Amina Kirungu, nitakupeleka mpaka mwezini, mpaka mwezini, mpaka mwezini. Usinipimie, nipe yote, nipe yote. Maba, usinipimie, oh baby, nipe yote, nipe yote. Mapenzi yamenizidi, mapenzi yamenizidia, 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 yamenizidi mapenzi, yamenizidia, yamenizidi mapenzi, yamenizidia, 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 yamenizidi mapenzi, mapenzi yamenizidi mapenzi, yamenizidi mapenzi, yamenizidia, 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 yamenizidi mapenzi, mapenzi.
Aliniambia ni kweli aliniambia,
Dadangu na majanga hapa hata sielewi. Ni kweli.
Hey, we kaka samahani. Ujanga mimi sizielewi. Wewe nipe hela yangu nikachukua vitu vyangu nije nirudishie gengeni. Yaani sitaki kusikia habari eti oh ni lipi. Hapa.
Ni kweli mama na matatizo. Hata hivi nilipotoka huku kazini nako ndo hivyo, nimealikwa pesa ya kuja kukurejesha wewe. Lakini walimwengu sio wale. Wamechukua chao. Kile changu cha halali nimenyang'anywa.
We kaka wewe, we kaka, we kaka wewe. Yaani sitaki kusikia wewe na walimwengu wako ni wa kwako. Yaani sitaki uniletee matatizo yako hapa kwangu. Wewe ni gei changu nisepe. Yaani unazidi kuninukishia hayo matatizo yako na shida zako. Na nywele zako kama mkutano uliokosa muongozo. Yaani hapana, naomba tu unipe hela yangu.
Dadangu, ni kweli mimi sikupenda hili na sikujua kama hili linaweza likatokea kwa siku ya leo. Yaani kabisa toka asubuhi nilikuwa najua kabisa uwezekano kuchukua ile pesa huko. Lakini sasa nilipotoka kazini amenikuta matatizo, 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 hata siwezi kukusimulia. Njiani mpaka nafika hapa kwako ni jambo la kushukuru Mungu. Huenda hata nisingekuwa hai, lakini sema tu ni Mungu tu mwenyewe ametaka niwe. Ila tu nakuomba tu nipe muda tena.
Maji. Hey, yaani wewe kaka sitaki kukuelewa. Wewe nipe mimi hela yangu nikachukua mzigo wangu nije niweke kibandani kwangu. Yaani hilo silielewi. Yaani naomba usiongee kitu, naomba uingie mfukoni mwako nitolee hela, la sivyo wewe kaka wewe unanijua vizuri.
Dadangu, samahani. Najua nimekosea, najua nimekosea dadangu.
Oho.
Nimekosea sana.
Hivi kaka, mimi na yeye tumekuwa mimi na yeye tangia dada lini?
Nilikuahidi leo, nilikuahidi leo.
Lini kwa mfano? Lini? To.
Alikuwa nguo dadangu sasa.
Nipe hela, nipe hela.
Nataka kunidhalilisha kwa watu. Lakini naomba tu nielewe dadangu.
Nipe hela.
Mimi mzigo wako nitakupa.
We kaka wewe.
Na hapa mimi mwenyewe
Hapana, yani nimesemaje? Wewe, hivi unajua hela yangu hii inaelekea wiki 3, unajua eh? Aha.
dadangu mimi yani kama mwanzo nilisema sikupenda kusema hivi nisikupe mzigo wako, lakini sema ndio matatizo nilionayo kwa sasa, matatizo, tuna matatizo dada.
Hivi kaka unajisikia unachokiongea? Unajisikia? Wewe tusichezeane akili. Nigei changu niondoke. Haya matatizo yako na mkeo siyafahamu wala sio juu yangu. Naomba nipe hela yangu niende. Sasa we kaka. Yaani naona hujanijua vizuri. Nakupa masaa haya. Wewe tizama masaa mangapi? Mawili. Ulete langu hapa. Bila kuleta langu mimi na haya hatutaelewana. Nitakufuata kule nyumbani palangati nitakapokuanzishia hutokaa unipende tena. Yaani hela yangu naitaka masaa haya mawili tu yanakutosha.
Yani kama mjinga nina sovu ya huku yananikuta ya huku, matatizo, matatizo. Wanadamu, wanadamu hawana jema, hawana jema. Nabaki tuna hema, nabaki tuna hema, na kosa la kusema kwenye tanuri la moto nimesukumiwa mie.
Habari za kushinda mke wangu.
Salama, niambie mume wangu.
Sasa usipende kulalala hiyo kidogo hivyo inuka, hata kama ndio hivyo hali yenyewe ndio hii. Usipende kulalala mke wangu. Vipi mwanzo anaendeleaje?
Huyu mzima mume wangu.
Anaendelea vizuri eti?
Ndiyo, mama Mungu mzima.
Kakiwa ka kiume mama katapendeza.
Atapendeza sana.
Mwenyewe nimeona. Kakiwa ka kiume katapendeza.
Atapendeza sana mume wangu. Tena naomba Mungu afanane na wewe.
Mke wangu. Mimi siko sawa kabisa.
Kwa nini tena mume wangu?
Yaani kuniona hapa kwanza unatakiwa ushukuru sana. Majanga na matatizo kwangu mimi yameongozana. Nakumbuka ile siku si ndio leo ambayo tulikuwa tumeahidi ile la watu ambao walikuwa wameniambia ile ya genge.
Ndiyo mume wangu, bora hata kama unakumbuka yani.
Kiukweli Nilipata kazi kidogo huko kazini, nikafanya fanya angalau nikapewa hapo kahela kinika kumlipa huyo dada. Katika pita pita zangu huko, kuna watu na viatu duniani. Yaani mke wangu nimekutana na lijitu kwenye kona ile, nakatiza tu kona. Yaani nimeshangaa lijitu limenikaba lile hivi na hivi, yaani nusu mwili wangu wote wache roho. Yaani saizi afadhali hata umeniona hapo ni jambo la Mungu. Kwanza mke wangu.
Mume wangu amekukaa hajakuumiza.
Yaani huku kote kunauma, huku kunauma. Yaani sijui nilikuwa ninafanya kazi jeshini.
Mume wangu, lakini pole, lakini sijakuumiza jamani.
Nakwambia acha tu mke wangu, niona tu hapa ni jambo la kushukuru.
Lakini kama upo salama basi umshukuru tu Mungu mume wangu. Kikubwa amerudi salama.
Yaani siishi matatizo mke wangu, yaani full matatizo. Yaani kila kukicha mimi matatizo yanaongezeka. Hayapungui, kila siku kunakuwa hivyo hivyo, kumekuchwa, jua limetoka limezama, yale yale mke wangu. Tena ehe, hapo hapo. Najua unataka kuna shauku ya kujua sasa huyo dada wa genge. Si lazima nipite pale pale. Yaani nilikuwa kidogo nimkimbie.
Ehe, niambie mume wangu.
Si mke wangu nimekatiza zile kona narudi nyumbani. Na unajua lazima pale nyumbani nikizunguka tu hivi kwa yule dada wa genge sasa. Ile nimkatae nipite ya huku ya upenuni niingilie geti dogo.
Nyumba inakuwa kama vile hamna watu. Nani halali? Mbona kama pamepoa poa au amehama?
We kaka, we kaka. Nikasema hapa kumekuchwa. Hapa kumekuchwa, yani nimeatimba.
Kwa hiyo kakwambiaje mume wangu?
We. Matatizo tena yakaanza. Ehe. Deni langu sasa limeshafika wiki 3. Hamjanilipa hela yangu ya genge. Hivi unajua huu mtaji wangu mimi na uendeshaji? Kaongea dada, kaongea, kaongea yule dada, kaongea yule dada, yani kaongea. Mpaka nikasema tu mke wangu matatizo yanaendelea. Lakini amenipa masaa haya
Mawili.
mawili mke wangu ndio tumepata hiyo hela. Yaani hapa nawaza.
Kwa hiyo mume wangu kwa hapo tunafanyaje yani?
Hata sijui mke wangu. Mke wangu. Aje.
Niambie mume wangu. Yaani haya matatizo jamani, sijui ataisha lini, hata sielewi yani.
Kuna mtu kama anagonga.
Tena. Karibu. Mume wangu nenda sikukuti. Karibu shemeji.
Huyu bwana nimemkuta.
Yani kama mjinga nina sovu ya huku yananikuta ya huku, matatizo, matatizo.
Yuko ndani humo, ngoja nikakuitie.
Sawa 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 sawa. Maana na haraka.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Yule shemeji kaja mwenye nyumba. Kwa hapa yani hata sielewi tunafanyaje mume wangu. Yaani kila siku matatizo matatizo, sijui ataisha lini jamani haya.
Naye kaja wakati mbaya. Mbaya, hadi sisi ni full matatizo mke wangu.
Basi nenda kamsikilize mume wangu. Sasa tutafanyaje?
Leo siku njema. Halo. Nadhani sina maelezo mengi maana na muda mchache sana. Yaani na muda mchache sana na sina maelezo. Nimefuatia pesa yangu maana leo ndo siku yenyewe.
Anko, ni kweli.
Patia hiyo pesa ya kodi ila anko, bado mimi kiukweli sijawa sawa. Sijawa sawa kabisa kabisa.
Kaka, samani. Tena hilo swala la anko nisilisikie, nachokitaka ni pesa. Muda ni mrefu bwana. Naomba pesa. Ha.
Najua unanichoka. Najua unanichoka kwa maneno yangu kila siku ambao hayatimii. Lakini hiki ni kipindi changu na haya ni matatizo yangu ambayo nayapitia.
Sasa matatizo yako ni ya kwako.
Najua matatizo ni ya kwangu mimi, lakini pia mimi ni binadamu kama wewe ulivyokuwa binadamu. Kaka, una familia unajua. Mimi sina familia yangu.
Ujue kwamba wewe kwanza hauna nidhamu.
Sio kwamba sina nidhamu.
Yaani hauna nidhamu hata kidogo.
Sio kama sina nidhamu.
Hebu nisikilize.
Yaani unashindwa kunielewa kwamba mimi sina nidhamu.
Uwezi ukawa unaongea mimi na kuangalia hivi kama mnara. Mtu aina gani? Shuka hapa chini. Kwangu nipangie. Dharau hizi. Kwangu bado yani kama vile nionekana na kunyenyekea. Ndio heshima. Sawa, mimi ni mfupi, sio uongezee urefu ili niwe na kuangalia kwa juu. Haya, leta hela mimi niondoke.
Anko, nimeshakwambia kwamba umechoshwa na ahadi zangu, lakini kwa sasa hali yangu kidogo bado ni vile vile, hali haiko sawa na matatizo sasa hivi mengi kweli yangu.
Ambaye hana matatizo nani? Matatizo mengine naona yako hapa. Nikiangalia, angalia. Angalia kule. Pote. Yaani wewe umekaa tatu, kaa tatu kama kwako. Sawa ni kwako kwa sababu unakaa humu, nataka na mimi hela yangu ili paendelee kuwa kwako. Unakuja nakuja tu unaniambia mwezi ujao sijui nini, matatizo ni ya kwako, sijui mimi nimechoka, ninachokihitaji leo ni pesa niondoke. Yaani utafikiria niko naongea mwenyewe, unadharau wewe. Yaani unadharau, yaani umedhibitisha leo kwamba unadharau. Nimeongea maneno yote hata kujibu hata moja. Hizo ni dharau za dhahiri. Nachokitaka ni hela yangu niondoke bwana.
Naona kama nakubebesha mzigo wangu, lakini ifike muda, mimi ni binadamu na mapungufu yangu ambayo niko nayo kwa sasa. Kikweli ahadi zote sijaitimiza hata siku moja. Kwa sasa napitia kipindi kigumu, naomba tu unistiri kwa muda.
Ina maana sasa leo bado unaendelea kudhibitisha mengine. Ina maana mimi leo yani umeniambia kwa, yani wewe yani umefikiria mimi nimekuwa punda kwa kubebea mizigo yako wewe. Si ndio maana?
Matatizo,
Mina moyo wangu.
matatizo.
Kila napopita mimi sina bahati, watu wanapanga kulipiza kisasi. Shida shidani, migogoro kila kona, maumivu yamejaa kichwani, kichwani.